Akizungumza mara baada ya uzinduzi wa mradi huu, mkuu wa mkoa wa Kagera amewataka wasimamizi wa mradi huu kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi ili waweze kutambua namna ya kujikinga na majanga na kutambua maeneo ya kuweka makazi ili kuweza kuepukana na kupata madhara yanapotokea maafa.
Nitumie pia hadhara hii kusisitiza kwamba fedha zitakazotolewa kwa kaya zitumike kwa matumizi yaliyolengwa na kisiwe chanzo cha ndoa kuvunjika na kusababisha ukatili wa kijinsia katika familia za walengwa. Niwaombe viongozi wa dini kushirikiana na viongozi wa serikali katika kusimamia jambo hili kwa karibu sana. Ndugu zangu, tumeambiwa makazi yanaboreshwa, isije kuwa tena makazi yameboreshwa na mke mpya anatafutwa kuingia kwenye makazi yaliyoboreshwa. Jambo la tatu ambalo napenda kusisitiza ni kuwaomba ndugu zangu kwamba mradi ujikite sana katika kutoa elimu kwa wananchi kuwa tayari kujifunza namna ya kukabiliana na maafa kwa maana ya preparedness. Mfano, wananchi wetu waelimishwe kutojenga sehemu hatarishi zinazoweza kuhatarisha maisha yao na familia yao.
Na katika kuomba waliomba kama milioni 800 hivi, lakini kufikia sasa wale wanaofadhili wameendelea kuchangia kidogo kidogo, kwa sababu nguvu nyingi imeelekea Ukraine, ambapo kuna vita kati ya Urusi na Ukraine, na kwa hiyo ni misaada itakayohusu habari ya waliopatwa na shida za majengo yao kuharibika. Kwa hiyo kuna ujenzi, kusaidia katika mambo ya ujenzi, wengine kusaidiwa katika mambo ya ushauri wa kisaikolojia. Hiyo ni sehemu ya miradi kama hii. Na vile vile sasa kwa mfano kama leo imezinduliwa mradi huu kwa nguo ambazo zipo tayari zitaanza kugawiwa kwa wahusika.
Licha ya kuwa mradi huu umezinduliwa hii leo, ulishaanza Desemba mwaka jana na mwisho wake utakuwa ni Desemba mwaka 2024 na utazinufaisha kaya zipatazo 482. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.